الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ينادي ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا وتوفنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة
Atarakia na jawarihia hamna, alafu na wale vijana waite.
إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. نحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين.
Hapo hapo tu. Chuma. Bismillah.
Asante sana.
Allah.
Chuma mimi niko. Nakuja kulipa.
Haya bwana. Leo nakuja kivingine.
Hapo kwa fresh yangu.
Haswa wa madrasani.
Waalimu wana hali duni, haswa wa madrasani, kula yao mashakani, wana mingi mitihani, mitihani. Kuelimisha si kazi rahisi, jaribu wewe kajamvini, kuwa na hofu ya Mungu, kuwa na hofu ya Mungu, walimu tuwasaidieni, walimu, walimu wana hali duni, haswa wa madrasani, kula yao mashakani, wana mingi mitihani. Kuelimisha si kazi rahisi, jaribu wewe kajamvini, kuwa na hofu ya Mungu, kuwa na hofu ya Mungu, walimu tuwasaidieni. Ila wao pia kazi ya walimwengu isiwe thamani yao ya peni. Saidieni, tuwasaidieni. Mwalimu kawafunza wengi, wenye mali na viongozi.
Waambie.
Hivi mkifanikiwa, kwa nini, kwa nini, kwa nini kuwasaidia muwezi? Oh, walimu wana hali duni, haswa wa madrasani, kula yani wana mingi mitihani. Kuelimisha si kazi rahisi, jaribu we mje kuwa na hofu ya Mungu, walimu tuwasaidieni. Katupanga Mungu kwa matabaka, kwenye riziki zake Jalali, Tuishi kwa kutegemeana, walimu na wenye mali. Mali isiyo sadaka na zaka haizidi wala haina baraka, ni za warithi za warithi wako, si zako mali ulizopata, ni za warithi unaoacha, unaoacha. Tanguliza kwa Mola ulichopata, usijejuta unachokiacha. Walimu, walimu wana hali duni, haswa wa madrasani, kula yao mashakani, wana mingi mitihani, kuelimisha si kazi rahisi. Jaribu wewe kukaa jamvini, mja kuwa na hofu ya Mungu. Walimu tuwasaidieni. Sallallahu ala Muhammad.
Fursatun saida, yalla maana bayin shwiya. Bismillah. 5 دقائق.
Kamera.
Kama tasha.
Alhamdulillah.
Musawirun afdal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullah.
Alhamdulillahi alkhaliq albari alma'bud bihaqqin alman'ut binu'ut alkamali walijlal almunazzahi an kulli naqsin wa ma khatara bilbal. Nahmaduka ya man awdahta lana subul alhidayah wa azahta an basairina ghishawata alghawaya. Nahmaduka hamdan kathiran tayyiban mil'a samawati wa mil'a al-ardh mil'a ma sha'a Allah ba'd. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah shahadatan tatma'innu bihi qalbul mu'mini idha nataqa. Wa ashhadu anna nabiyyana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, awali ya yote tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwafikisha kuiona siku ya leo ya Ijumaa, tena ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi huu wa Shawwal, mwezi wa 10 kwa kalenda ya Kiislamu, mwezi mmoja nyuma baada ya kutoka katika ibada ya mwezi wa Ramadhan, mbele mitatu mitakatifu ambayo itafuatana, Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram, kwa maana mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kuweza kuidiriki miezi hii, kwa sababu ni miezi ambayo inakwenda kukamilisha mwaka huu 1446. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Baba yangu Sheikh Allah amhifadhi, basi niseme amenipa nafasi niseme japo dakika mbili kama salamu kati ya wana busati hili la kwa Sheikh Othman ambalo linapatikana yaumul Jumaa muda kama huu baada ya swala, tunakusanyika hapa, tunapata faida kutoka kwa shekhe, tunabadilishana mawazo, tunajuana. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala
Lau fatahtum shubakati shiddatul harara lakana ahsan.
amdumishe shekhe wetu katika utaratibu huu na amuongezee haya anayofanya yawe katika mema yake, na amfungulie mambo yake, ampe afya njema yeye na kizazi chake. Ndugu zangu, wanachuoni wanasema al-umuru bimaqasidiha. Hii ni kanuni ya kisheria ambayo wanachuoni wameitohoa kutoka katika hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ile innamal a'malu binniyat. Wao wakatohoa kanuni nasema al-umuru bimaqasidiha, mambo majambo yanalipwa makusudi. Leo sisi kila mmoja yaumul juma huwa anatafakari kwamba hata kama kaswali msikiti mwingine tofauti na shekhe aliposwali, huwa tunakusanyika nyumbani kwake. Ushawahi kufikiria lengo la shekhe ni nini? Hili la kutukusanya watu, anafikisha ujumbe ambao duniani unaonekana kupitia mitandao mbalimbali. Lengo lake nini? Lengo ni moja, ibtighaa mardhatillah subhanahu wa ta'ala. Ujumbe unafika mbali, tuna katika mitandao unakwenda mbali sana. Asidiha. Basi mimi ninawaasa ndugu zangu watazamaji, ndugu zangu sahafiyin, waandishi, ndugu zangu wengine wengine, nachowaasa kitu kimoja. Shekhe anazungumza kama binadamu, anafikisha ujumbe. Lengo ni hilo, kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika kuedit sisi watu wa habari, katika kuedit sisi wasikilizaji, basi tusitafute salbiyati, tusitafute kakosea wapi. Zote linaonekana ile nguo yenyewe. Baba yangu Sheikh Othman kapiga na doa moja tu ta lingeonekana haraka. Sasa hivi shekhe pale ile doa jekundu hajaliona, mbona kavaa tu? Sasa usia wangu kwa sisi tunaomsikiliza shekhe kama salamu, mimi nikiwa mmoja kati ya wana majlis tunaopatikana hapa kwa shekhe, nasema hivi, kuna msemaji mmoja alisema hivi. Sasa msomi mmoja anasema hivi, ma min katibin ghaira shay'in yasurruka fil qiyamati an hasa ma min katibin illa sayafna, hakuna mwana ataondoka.
Allahu akbar. Naam.
Haru ma katabat yada, na utabakisha ulimwengu kile kilichoandika kitakufurahisha wewe siku ya kiyama ukiona kwamba hiki nimeandika mimi.
Allah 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 Allah.
Kile utachokirusha kwamba nimelipata hili ili kabla kwenda hewani ngoja niliulizie. Na ndio Uislamu unaosema hati, tuangalie mazuri, kwa kuangalia ngoja kwa sababu kakosea hapa kwetu Sheikh Othman hapa, mrushie katika mtandao afu kakaa vizuri tu, kwa sababu watu wanapenda mara nyingi habari mbaya. Sasa ndugu zangu, salamu zangu na mwisho wa salamu, aya moja ya Subhanahu wa Ta'ala ambayo ndo anasema katika zile awakhiri nuzul katika ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba kila mtu anachokifanya ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarudishwa katika siku hiyo kwa Allah tu.
Jalla jalal sallallahu alayhi wasallam. Fihi ila Allah.
Ile taka hivi ya wataku yauman turjauna fihi ila Allah, ogopa siku ambayo kwamba utafanya hai, walakinna idha mitna, laiti kama tutakuwa ndio maisha Basi maisha, kifo mtu ifanye kiuadilifu, chochote kile umetumwa bwana, simamia kufa, na ukifa utafufuliwa, utaulizwa.
Naam. Subhanallah.
Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kupata ujumbe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mabomu haya, mabomu haya. Kwa hiyo Shekhe Abdullahi, leo umetukosha, umetukosha sana, lakini pia nilitarajia waandishi angalau watakutunza. Nilitarajia watakutunza kwa sababu nakuambia I tell you the truth. Kwa hiyo anakuambia ukweli bwana. Wanasema waandishi hawataki habari mbwa kamng'ata binadamu, hiyo sio habari, ila wataka habari binadamu sasa kamng'ata mbwa. Na wasikilizaji nao wanataka habari za umbea, ndo zenye ukakasi, ndo zenye ukakasi. Ni hali za waandishi, lakini hasa wakiwa wa dini bwana, ndio itakiwa wao waadilifu. Allah anasema amma yatasaalun anin nabail adhim. Kuna kitu kinaitwa khabar na naba. Waandishi wa kawaida itakiwa wasafiri na naba na khabar. Habari mara nyingine zina fix ndani yake, lakini naba ni kitu kilichokuwa thika, kina ukweli, ni wadhiha. Nafikiri hao waandishi watokea zama za Mtume Muhammad walaandika Qur'ani, wakaandika au sahafiyin as-sahaif, mwandishi alotunza kitabu fulani ya hadithi fulani. Angekuwa mzee wa udaku tungepata makando kando mengi sana. Na haimaanishi kwamba kuna mistake, hakuna mistake. Wallahi tunaenda vizuri, ila ni maneno ya dhahabu tu Allah alikuwa anataka kutukumbusha. Lakini mzee dawa, nataka nimfungulie Sheikh Haidar, lakini Sheikh Abubakar angalau maneno mawili naye hapo hapo alipo Sheikh Abubakar, angalau maneno mawili tu ili
Naam. Aini lighairi jamalikum la tanzuru جمالا وسوى فأجابني لا صبر لي لا صبر لي لا لي لا لا صبر لي حتى.
kwa kadri
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji na wanabusati kwa ujumla tuliopo hapa na waliopo nje ya hapa, assalamu alaikum warahmatullahi. Naam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
eti Nasoro
naendelea kumshukuru tena Allah kwa kunipatia fursa mahali hapa kukutana tena na wenzangu baada ya kipindi kidogo kupita kutokana na sababu za kiafya na mambo mengine kadhaa.
Sheikh tayari tuwashe jeneza. Kwa nini
Lakini pia
hatuwashi? Kwa nini
nimshukuru mwenyeji wetu Sheikh Othman Michael pamoja na familia yake na wale wote wanaomsaidia katika shughuli zake.
eh? Bovu jeneza kwa nini?
Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu na nuru, lakini pia awadumishe katika kazi yao njema hii.
Haina shida. Kwani aliwahi?
Wakati huo huo pia
Eh?
Nisiache kuwashukuru ndugu zangu waandishi wa habari ambao tuko nao siku zote bega kwa bega, ambao wenyewe kwa kiasi kikubwa sana wamekuwa wakihakikisha kwamba ujumbe huu unamfikia kila mtazamaji popote pale alipo duniani.
Kanitembelea, sija kawa na jambo, mwambie na ziara tumefika huko na ziara, sija kawa
Na inshallah Mwenyezi Mungu na wenyewe awadumishe katika kazi yao njema hii, kwa sababu kungekuwa na shughuli nyingine nyingi nzuri ambazo pengine zingeweza kuwapatia mapato makubwa zaidi, lakini hawakuhamasika kufanya shughuli hizo, badala yake wakashikamana na shughuli hii ya dini. Inshallah Mwenyezi Mungu sote atulipe malipo mema na atupe mwisho uliokuwa mwema. Ndugu zangu watazamaji pamoja na wasikilizaji wangu hapa, mimi leo sina jipya wala sina kubwa. Kwa ufupi tu wa mambo, nikumbushe nafsi yangu na kuwakumbusha ndugu zangu wengine. Allah sisi anatutaka mwisho wa yote tuutazame mwisho wetu. Hapo ndio mahali pa kutazama sana. Lolote unalolifanya, iwe unafanya biashara, iwe unafanya kilimo, iwe unafuga, chochote ukifanyacho, lakini jaribu sana kutazama mwisho wako, mwisho ambao haukutakuwa na nafasi nyingine. Mwisho mwema utatokana na mwanzo mwema. Kila mmoja wetu anatambua mienendo yake, kila mmoja wetu anafahamu ni nini anachokifanya. Sasa chochote ukifanyacho, kiwe gizani au hadharani, hayo yote ujue ndio matendo yako. Uwe unasema iwe unafanya, hayo ndio matendo yako utakayohesabiwa kwayo. Kwa hiyo wajibu tulionao ni kuchunguza, kutazama na kufanya uchambuzi. Sio uchambuzi ufanyike tu kwenye mpira au uchambuzi ufanyike tu kwenye majambo mengine, lakini pia uchambuzi wa matendo yetu ni muhimu zaidi kuliko chochote kingine. Katika Qur'ani Allah anatuambia hivi, kwa mujibu wa msahafu niliosomeshewa mimi, yenyewe ni sura ya 59, na kwa mujibu wa yule aliyokuwa ananisomesha alisema tunaanzia aya ya 18. Ndugu zangu, katika aya ile Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha walitanzuru nafsu ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Enyi mlioamini, muogopeni Mwenyezi Mungu na kila mmoja wenu atazame matendo aliyoyatanguliza. Kila mmoja atazame alichokitanguliza kwa ajili ya kesho yake. Kwa hiyo ulichokifanya hapa duniani ndicho utakachokutanishwa nacho, na huyo matendo yako ndio atakayekuwa rafiki yako. Sasa anaweza kuwa rafiki mwema au rafiki mbaya, lakini ndio rafiki yako. Tunakumbushwa mara chungu mzima, tunapokwenda kuzikwa tunasindikizwa na vingi tu, lakini tutakayebaki naye ni rafiki yetu wa kudumu, naye si mwingine bali matendo yatakayokukwambia, e bwana we, jamaa zako wameondoka, watoto wako wameondoka, mali zako pia zimeondoka, lakini usihuzunike, mimi hapa ndio nitakayekaa na wewe hapa daima dumu mpaka parapanda litakapolia. Sasa rafiki huyo si mwingine bali ni matendo. Sasa itategemea yale matendo kwako wewe umemtengeneza awe rafiki mwema au rafiki mbaya. Ndio maana nimesema kila mmoja aanze kuchukua tahadhari mapema. Akiji kwa sababu unaumwa, bali kitakuja kwa sababu wakati umeisha. Sasa wakati kuisha kwake si kama salio la simu unapojaribu kutangaza, unapojaribu kuangalia GB zako kwamba zimebaki ngapi. Je, kwa kudownload somo hili itatosha kwa GB? Bali ni kitu kilichofichwa. Unaweza ukapanga mipango yako mingi, mizuri, lakini hata mmoja usiutekeleze kwa kuwa muda umekwisha. Ndugu zangu, tahadhari kubwa, tahadhari kubwa. Kila mmoja atazame kama kuna mahali kakosea, arekebishe sasa. Hakutapatikana muda mwingine wala hakutokuja fursa nyingine ya kusema usahihishe. Na hilo linathibitika katika surati Munafiquna pale Allah alipowahimiza waja, basi atoe mmoja miongoni mwenu, fanyeni mema haraka iwezekanavyo, kwa sababu asije akasema mmoja wenu kuwa wakati nafsi itakapokuwa inatoka, nirudishe nikatende jema, nikatende mema na kutoa sadaka, wakati ambao na mamlaka ya kuja kukwambia wewe kwamba sahihisha hili, kwa sababu kila mmoja anajua. Qur'ani inasema bali, pamoja na kwamba ni mtenda ibada, lakini kusema kweli mara kuna asiyejua. Hii nafsi yako inajua, na kizuri kwamba nafsi yako haijawahi kukudanganya. Unajua hata mtoto wako anaweza kukudanganya, hata mkeo anaweza kukudanganya, lakini nafsi yako haijawahi kukudanganya hata siku moja, haikudanganyi. Inakwambia wazi kabisa, we ndio wake zako wanne, lakini una kimada Manzese. Inakwambia wazi, afu mwenyewe unasema lakini kweli. Na watu sisi tutakusifu sasa, mashaallah, huyu bwana mashaallah, mcha Mungu, ni mutaabadi, anajitahidi. Nafsi yako inasema wala sio hivyo mnavyoniona, inakwambia kabisa. Sasa kwa sababu hali ni hiyo, mwenyewe unajua, fanya masahihisho. Nafikiri ametuambia swahaba mtukufu Saidina Umar radhiallahu anhu, ametufahamisha kwamba hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, kila nafsi basi ijihesabu yenyewe, ijitambue yenyewe kabla muhesabuji wa kweli hajaja. Nyinyi wengi mliosoma shule, nimepata kusikia kutoka kwenu kwamba kuna nyakati fulani zilipita, siku ya usafi. Siku hiyo inasemekana kila mmoja wenu alikuwa akijitayarisha awe msafi ili asikumbane na viboko vinavyotokana na uchafu. Lakini nasemekana baadhi yenu ukijisahau makucha marefu ulikuwa unayakata na meno, ili tu siku hisabu ambayo itakayokuwepo siku ambayo tunasubiziwa kilicho chake. Sasa nisirefushe sana mazungumzo. Jambo kubwa sana, jambo kubwa sana, kila mmoja arudi mezani pake yeye mwenyewe, jiangalie, hivi hili rundo la matendo nilotenda linanisaidia mfano nikiondoka kweli? Ukija kuchunguza kweli zigo kubwa, lakini sehemu kubwa ni matakataka. Matendo ndio unayo, kwa sababu ishu sio kutenda. Kikubwa sana matendo yenyewe ni yapi? Hilo ndio kubwa. Ishu sio ukubwa wa mzigo, kwa sababu mzigo kama mzigo hata mwenda wazimu anabeba, lakini bwana ni makopokopo tu na matakataka mengine, tofauti na mzigo atakayeubeba mzima. Sasa tazama, je, mzigo gani uliobeba wewe? Ule uliobebwa na mwenda wazimu ambamo ndani mwake mna machuma chuma yasiyofaa, lakini pia mna makopokopo hayana maana, hayana matumizi, lakini pia kuna matakataka ya mbao wakati mwingine, lakini bonge la gunia kabeba. Lakini wewe umebeba pengine kiroba cha kilo 25 tu, lakini kumbe unga au sukari. Upi unaotaka wewe ubebe? Watu wakutaje kwa lipi? Kwa sababu siku ya kifo chako ndio maelezo mengi yatatoka pale. Afadhali kaondoka, bora tutapumzika, wake zetu watanusurika, maana yule alikuwa kifagio, yule bwana alikuwa mwamba, lakini mwamba wenyewe ni yule mwamba wenye sio. Haya yote majina utapata. Ukiwa mtu mwema utatajwa, mashaallah, yule bwana kaondoka, lakini da, tumeumbuka, tumeumbuka. Kwa hiyo angalia wewe unataka utajwe vipi. Kwa moja, maandalizi yake ndio itakapotegemea anatajwa vipi, kwa sababu wa inna matuwafauna ujurakum yaumal kiyama, kila mmoja atalipwa ujira wake siku ya kiyama. Namaliza kwa kusema hivi, mlionisikiliza hapa na watakie sikiliza baadaye, fahamuni na kumbukeni, mimi nilikuwa nazungumza hapa, Mwenyezi Mungu amenijalia mtihani wa kutokuona toka nikiwa na umri wa miaka 4. Kwa hiyo Qur'ani yenyewe nimesoma kwa kusomeshwa, Mimi mwenyewe siwezi kusoma, sijui. Hata ukiniletea msahafu hapa sijui nashikaje, na nitashika chini juu na juu chini. Sasa yawezekana katika baadhi ya aya hapa huenda nimezisoma usivyopenda au isivyokuwa, basi fahamu kosa si la yule alionifundisha, bali ni mimi mwenyewe, huenda matini yangu si mazuri. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri, atuondolee kila la shari, atupe mwisho uliokuwa mwema. Sisi wanabusati wote, Mwenyezi Mungu alidumishe busati hili na liwe liendelee kutoa manufaa yanayotakikana. Sheikh Othman Michael pamoja na familia yako, inshallah Mwenyezi Mungu akuhifadhini, akupeni zaidi ya haya, na waandishi wetu msichoke, Mwenyezi Mungu anawalipa yaliyokuwa mema, na kadhalika kazi yenu hii Mwenyezi Mungu atakukutanisheni nayo. Inaka kadihan famuraqi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sina wa min sayyiati a'malina mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu na wanabusati wote, baada ya kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani kipenzi wa umma, naye si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad. Pia sina budi ya kushukuru shekhe wangu kijana wetu Shekhe Othman Michael kwa kuandaa busati hili, pia kwa kunipa kinafasi hiki kidogo kufikisha neno moja tu dakika 3 au 4. Kwanza Mwenyezi Mungu akuzidishie kwa kazi hii nzuri unayoifanya, na Mwenyezi Mungu akuwezeshe na akupe umri mrefu ili uweze kuyaendesha haya.
Amin, amin.
Ndugu zangu Waislamu, Sheikh Hasara akatambaa sana. Sheikh huyo nadhani kama alivyoeleza tumesoma naye kwa shekhe mmoja almarhumu Shekhe Nyenje Ubungo. Lakini acha nigusie tu kidogo neno moja tu, baada hapo niache. Nitagusia tu kuhusu hii dunia tuliyokuwa nayo. Mshairi atuambiaje kwa kumunga mkono Sheikh Hasara? Anatuambia inna dunya daru mamar, hakika hii dunia tuliyokuwa nayo ni nyumba yenye kupita. Yaani hapa duniani sio yatmainna ilaiha, sio mahala ambapo tunatulizana juu lake, hapana. Hapa duniani daru mamar ni nyumba yenye kupita tu. Kwa hiyo hapa ni mapito. Na anatueleza mshairi atuambiaje, asema wa innal akhira hiya akhira, ndio mahala ambapo kwamba tutakuja kubakia sisi milele. Kwa huko ndio sehemu tutakuja kubaki milele. Sasa anatueleza atuambia, fatazawadu bitaqwa min mamarikum, chukueni sasa zawadi ya uchamungu katika haya mapito yenu au katika hii dunia yenu, ila makarikum, kwa ajili ya makazi ya huko ya milele, yani akhira yetu. Kwa ndugu zangu Waislamu wanaonisikiliza na wale waliokuwa nje ya hapa, tujueni kwamba hii dunia sio mahala pa kutulizana, sio mahala pa kutegemea sana, bali ni mahala ambapo tumewekewa mahala maalum kwa ajili ya kuchukua zawadi, ambao zawadi ile itakayotusaidia huko tuendako.
Shusha nguo.
Ndio maana Allah atuambiaje, walal akhiratu khairun wa abqa, akhira ni bora zaidi na hiyo akhira ndiyo yenye kubakia. Kwa hiyo tujue kwamba rasilimali ya uhai tuliokuwa nao, kama alivyozungumzia Sheikh Hasara, huu hai huu tuliokuwa nao ndio rasilimali yetu.
Rasilimali hii tukiichezea, ndugu zanguni, hiyo itakuwa imekula kwetu. Kwa hiyo tuitumie rasilimali yetu ya uhai vizuri. Neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa tuwe tuzitumia vizuri. Hizi neema alizotupa za uhai, za muda, atakuja kutuuliza yaumul qiyama. Kwa kumalizia, ndio asema Allah anatuambiaje? Alhaakumut takathur, kumwashughulisheni nyinyi sana kutafuta sana wingi wa mali katika hii dunia. Hatta zurtumul makabira, mpaka mnazuru makaburi, yani mnakufa, muda mwingi mmeupoteza nyinyi kwa ajili ya kuitafuta dunia tu, mpaka mnaingia kaburini. Allah anasema kalla saufa taalamun, komeni hapo mtajua. Anasema Allah, anasitiza tena, anasema thumma, kisha, kalla saufa taalamun, komeni hapo mtajua. Kalla lau taalamuna ilma alyaqin, si hivyo laiti mngelijua ujuzi wa yakini, lataraunna aljahim, hakika mtauona moto. Thumma lataraunna, hakisha mtakuja kuuona huo moto, aina alyaqin, kwa jicho la yakini. Thumma latusalunna yauma idhin anin naim, kisha siku hiyo mtakuja kuulizwa neema zote ambazo amekupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa neema alizotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muda. Muda ambao ametupa katika hii dunia kuishi, kama ni miaka 20, miaka 30, ile miaka aliyokupa atakuuliza umeifanyia nini, umeichukua zawadi gani katika muda wako kwa ajili ya maisha yako ya kesho ya akhera. Kwa hiyo kila mtu akitoka hapa, ndugu zangu, wale wanaonisikia na wale walioko nje hapa na mliopo hapa kwenye BUSATI, kwamba tujitahidini sana kuchunga muda na kutumikia huu muda tuliokuwa nao kuchukua amali ambazo zitakuja kusaidia huko akhera. Baada ya kusema hao machache, nimshukuru Sheikh Othman Michael.
Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Watu wamechoka, wengine wamesinzia, wengine wanaota kwa sababu ya joto, kwa sababu ya joto. Na tumechukua wakati mrefu ili mambo yalingane. Tumesali leo msikiti wa karibu. Sasa bila shaka hata kina mama huko jikoni walikuwa bado bado. Tusimalize mapema sisi alafu tukasubiri chakula. Sasa basi, nasaha zote na visomo vyote vilivyosomwa ni vizuri, na wote waliozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kwa hayo. Tokea msikitini kule aliotoa hutuba ambaye ilikuwa ni mimi, japo wazungu wanasema don't complicate yourself, usijikubali mwenyewe. Mi sikuwa mzuri, lakini maneno miidam yalikuwa ya Mungu yalikuwa mazuri. Hutuba ambayo tamko elekezi ulezi wa watoto. Lakini kuna pointi moja hiyo, yule aliotoa hutuba ambaye ndo mimi, niliipenda sana ile pointi. Sema tu muda uliisha. Naomba ile pointi nirudie. Ile pointi inasema, miongoni mwa malezi bora, kila mzazi ampe mtoto wake nafasi ya kuonesha kipaji chake. So vipaji tunavyo, na ukimgundua mtoto ana kipaji kiendeleze, usikitumie vibaya. Sheikh Othman kule msikitini akasema, unamkuta mtoto mdogo mwepesi kuhifadhi maneno ya shekhe fulani, mwepesi kusoma kama fulani, mwepesi kukrimu, ana capacity hiyo, ana kremu.
Baada ya kumwendeleza kile kipaji tumsomeshe, si tunamfanyia sharifu kule, Sheikh alisema kule, na tunamtumia kuombaomba kila msikiti. Yale ni matumizi mabaya ya vipaji vya watoto. Na kama sijakosea sana, lakini mtanisamehe, na kama sijakosea sana, masharifu wengi wametumika vibaya. Leo hata wakisoma hizo aya utaweza ukakimbia. Tumeelewana eh? Sheikh Haidar, mimi simo, nasema tu, au sio hivyo? Tuitikie wote, nsiradiwe peke yangu, maana huu ulimwengu. Sheikh Omar ndo kajificha nyuma ya kamera huko, yeye anapandisha. Sasa huyu Sheikh Abedi huyu wa Mtoro alikuwa sharifu, sawa eh? Kakua vizuri kabisa, kipaji chake kikatumika vibaya, mpaka leo haya azisoma vibaya vibaya, sawa eh? Kwa hiyo vipaji vya watoto, Sheikh Chuma cha Mkuranga, ukiwa na mtoto anatoa mawaidha, mlete kwetu, tumtie moyo, sawa eh? Lakini pia umsomeshe, isiwe ndo mtaji wa kupata tonge basi kila msikiti, kila media, kila studio. Hii habari ishe, sawa.
Sema sema shekhe, sema.
Na hata sasa hivi tunapumua, maana Tanzania mpaka watu walikuwa wanatiana ngumi kugombania ule usharifu, na mimi sharifu, na mimi sharifu, na mimi sharifu, sawa eh? Man sharafa nafsahu fahuwa sharifu. Haya, masharifu tunao mashallah, na nchi yetu tajiri, tunapata masharifu, tunapata dua zao, barakallahu fihi. Tulikuwa tunatukumbushia tu watoto, tukiwaona wanaweza tuwatumilize. La pili, kwa sababu mawaidha yameshasemwa, sisemi. Pia kule jana tulizungumza na Dr. Sule na leo alitutembelea na ahadi yake ilikuwa aje na hapa. Nikamwambia kwanza tuanze msikitini uongee na Waislamu. Kashaongea aloongea, kama kutia taaliki khutba, Allah mlipe naye. Lakini kwa sababu mambo ni kwa kupangwa, hakuafikiwa kufika hapa, lakini inshallah siku nyingine atafika na tutapata faida zake. Alotangulia ndo kishatangulia. Swala la tatu, mawaidha yashasemwa. Leo ni kauli taarifa. Iko hadithi moja hiyo inasema hivi: arruya min Allahi, ndoto zinatoka kwa Allah. Wa man raa minkum ruya yuhibbuha, atakayeota ndoto nzuri falyahmadillah, aombe dua kumshukuru Mwenyezi Mungu. Walyasalillahi tahqiqaha, na amuombe Allah ithibitishwe itapita. Allahumma inni as'aluka min khairi hadhihi ruya wa man raa minkum ruya yakrahuha falyastaidh billah, na yule ambaye ataota ndoto mbaya ateme mate kushoto mara tatu, aombe dua, Allahumma inni a'udhu bika min sharri hadhihi ruya. Wa mwanzo naomba mimi nianze kuomba Allahumma inni a'udhu tu tu tu, fa innaha la tadhur, basi hiyo ndoto haitomdhuru.
Mimi nimeota ndoto, na ndoto ile bwana sijui niseme, maana ndoto zina mambo, ndoto zina tafasiri, zina sharti ya kutafsiri, sio kutafsiri tafsiri tu. Na hapa nikumbushe kwa ndoto, ndoto si elimu tu. Elimu hiyo iko wapi ya kufasiri ndoto? Ndoto ni adli, ni kipawa Mungu akupe. Ndo maana salafna salih waliopita, waja wema waliopita, wako walikuwa wanajua kufasiri ndoto kuliko walimu wao. Rahmatullahi alayhi alikuwa anajua kufasiri ndoto, shekhe lake hajui. Siku moja anamwambia shekhe wake, inna Allaha allamani ilma ta'bir, ayuha sheikh ma sha'anuka wa ma asabaka araka ma'muman wa ma ra'aitu hadhihi alhalatu minka qattun. Na kuona ni mutawasira lahzani, una nini? Akaambia nimeona ndoto, afsaatni, imembabaisha. Ambia basi mimi mwanafunzi najua kufasiri ndoto, sasa nieleze nimwagike. Fahadhihi ru'ya khairun lana au sharrun liadaina, pengine ni salama yetu au ni hatari kwa maadui yetu, nieleze. Ndo shekhe kama yule alimuota dahariyu, aliota nguruwe, aliota matawi, aliota nini, aliota Imamu Abu Hanifa akaikagua ile ndoto. Hilo la kwanza. Ibn Sirin, Imamu Maliki, Imamu Darul Hijra, wanasema pazia la kwanza, pazia la pili, ukitoka kwa Malik ibn Anas, pazia la tatu unaenda nyumbani kwa Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Imamu Maliki asomjua ndio yule shekhe ambaye amemsomesha Imamu Shafi rahmatullahi alayhi. Na Imamu Maliki ni yule aliosema man arada ilmu nafisa, anayetaka elimu ya sawa aende kwa Shafi. Na Shafi asema hadhihi kul min Maliki. Haya yote huyu Imamu Shafi ninayemtaja mimi, Imamu Maliki ninayemtaja mimi, ni watu walimwambia Imamu Shafi, ulivyokuwa mzuri wa lugha wewe, make biduni 10 sinin, chini ya miaka 10 kasha kunywa balagha, sarfa, ishtiqaqi, mantiki, sijui kitu gani, vyote alikuwa anatisha. Watu wakamwambia ulivyosoma ungepata elimu ya sheria. Akauliza, ila man taksudu Shafi, mimi mnakusudia nsomeshwe na nani? Akamwambia Imamu Darul Hijra, kasome kwa Malik ibn Anas. Kwa hiyo anajua, lakini aliota ndoto Imamu Malik hakujua kuikagua. Asema Ibn Sirin anikagulie ndoto yangu. Sheikh Abdallah, Imam Malik hajui kufasiri ndoto, mimi na wewe tunajua. Hatari hatari, TZ hii ndo TZ. Akamwambia mwana, mimi nimemuota Malakul Mauti kaja akaniambia Malik, hesabu 1 2 5, tutaonana inshallah. Alivyoamka akafadhaika, ambia shekhe, ile 5 maana baada ya dakika 5 naondoka, baada ya miaka 5 kana wasiwasi. Fasiria ndoto, akamwambia usiogope, hiyo 5 si ndio yale mambo matano katika kule katika sura Luqman, indahu ilmu saa wa yunazzilu ghaith wa ya'lam ma fil arham wa ma, usiogope. Au pia kumbe kafasiriwa, kafasiriwa. Sasa katika kufasiri ndoto kuna jambo moja Kwanza ni ilhamati, ni takrima kutoka kwa Allah, ni katika karamata Allah akupe. Japo wanachuoni viko vitabu vya njozi wameandika ukifanya hivi, ukifanya hivi, ukifanya hivi, lakini si lazima sana. Sababu ndoto zinakuja kwa njia nyingi. Ndio maana mitume wengi hawakufasiri ndoto. Adilla ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin.
Qala ya bunayya la taksus ru'yaka ala ikhwatik. Lakini kule mbeleni, ya abati, ewe babangu kipenzi, hadhihi tafsiru ru'yaya min qablu, yale niloota zamani tafsiri yake ndio hii. Ni kwamba mzee Yakubu hakuweza kumfasiria Sayyidina Yusuf ile ndoto. Yeye ndo Allah alimjalia mfasiri wa ndoto, baba hakujua atafasiri ile ya ndoto. Kwa hiyo pia Allah katika rehema zake alimpa Nabii Yusuf. Sasa kuna kitu tulikisoma pale kwa Nabii Yusuf. Ndoto ina sharti, ikifasiriwa ya kweli, sawa? Ukisema tu lazima itathubutu. Alivyoingia kule gerezani, wadakhala mahu fi sijni fatayani, si ndio hivyo eh? Vijana wale wawili wakamfuata Nabii Yusuf, wakamwambia, bwana, tuna mambo yetu, tuelezee, ututafsirie. Inna naraka minal muhsinin, wa innahu la minal muhsinin. Tumeota ndoto. Haya ndoto yako? Ah bwana, mimi nimeota natengeneza juisi, sijui nini sijui nini nini. Akamfasiria wa juisi, akamwambia, bwana we kesi huna, utarudi kazini, mambo yatakuwa mazuri, utaongezewa cheo. Yule wa pili akasema, sasa ndoto yake cha mtoto, mimi nimeota nimebeba mikate kabisa, sio juisi, mikate, alafu ndege wanakuja wanadonyoa donyoa, unaona vitu hivyo. Haya, mimi hebu niambie ndoto yangu. Akajua inakuja vizuri, akaambia we utanyongwa, utasulubiwa. Ambia ha, ambia ndio. Alivyoeleza vile wakaogopa. Akaambia nilikudanganya, hata sijaota hivyo. Sijaota. Ambia kudhiya lamru, ile mi kuikagua ndoto ndo ishapita ndugu yangu, hata kama umedanganya ishapita hiyo. Sasa naye kwangu, kwa sababu nishaomba dua, acha tu niseme, maana ndoto mbaya hazisemwi, zinapita. Ndoto yangu nilivyoitizama ilikuwa inanionyesha kama mwaka huu nakufa. Sawa eh? Na mimi mfasiri wa ndoto mdogo mdogo. Ndoto yangu imenionyesha kama mwaka huu ila aina ila rabbika yauma idhinil masaq. Tumefahamiana vizuri eh? Ni ndoto kubwa. Kuna shekhe mkubwa hata simtaji, lakini aliniradi kidogo, lakini kwa sababu tunadhaniana vizuri alikuwa ananipendelea kheri. Lakini shekhe huyu Allah amemchukua mbele ya haki, kafa. Siku nyingine nikitakiwa nimtaje nitamtaja. Imetokea usiku niliumwa kichwa, awal marra sijai kuumwa vile, sudaun shadidun. Basi usiku ule nikaamka nikashehedusha, hali ikawa mbaya sana. Basi kupitia kichwa kile nikamuota shekhe yule, kamuota shekhe yule. Nilipomuota shekhe yule nikamuuliza, mwisho mwisho ilichanganyikana na ushetani kidogo. Nikamwambia shekhe, sasa wewe umekufa, hebu nieleze shekhe, maana hayo mambo yote ni ghaibu. Ile ulivyokufa kweli malakul mauti ulimuona kweli, uliona vile vitu vyote? Akaambia shekhe, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Nikamwambia barabara. Nikamwambia sasa shekhe, nieleze wewe uko wapi? Wewe uko peponi? Akaambia alhamdulillah. Shekhe akanambia mimi niko peponi, tuko sehemu nzuri, hakuna mashaka. Kuna mwanachuoni wetu pia simtaji, ambaye ni mudiri wetu katika taasisi yetu, walimu wetu wamesoma kwake, mwanachuoni mkubwa sana. Nikamuuliza na shekhe, akanambia na shekhe tuko naye kule.
Na shekhe tuko naye kule, akanithibitishia shekhe ndani ya ndoto ile, wallahi wabillahi watallah, yuko kule. Kisha ndoto kama ile tukajikuta shekhe yule nikamwacha, kakimbilia umra. Nilipofika kule umra nikakutana na Sheikh Abdurrahmani Sudais. Nilipokutana naye kule tukafanya umra, kisha tukasema sasa shekhe, sisi wacha tuondoke mbio twende Tanzania mara moja na basi. Sasa hivi tunarudi ili tufanye na hija kubwa, ili tuone watu mbalimbali. Kwa hiyo ikawa azma yetu nikiwa na vijana wangu hapa kwamba twende mara moja afu turudi, kila mmoja apande basi. Ilikuwa kama haionekani mbali sana. Sasa mwaka huu nilitiania sana kwenda hija na mambo yale yale, saa nyingine dua za pita, naweza kusema jambo kwa maskhara. Nilisemaga inshallah nikienda na jazba zimo nifie huko huko, nilishawahi kusema hivyo. Mwambie asiwashe tena, mwambie asiwashe huyo anatuvuruga. Mwambie maneno ya kizungu, mwambie think before doing. Wazungu wanasemaga you gotta heri furuora slang, you gotta heri furuora, heri ndo hedi hiyo. Neno kali sana hilo, utaliona kwenye comment. Tumeshafahamiana vizuri eh? Kwa hiyo kupitia jambo lile sasa, baadaye nikamaliza ndoto kama zile, baadhi ya sehemu sizimalizii. Kwa hiyo ndoto hasa za muumini zinakuwa kweli, zinakuwa kweli. Natokea niote ndoto zile, kuna baadhi ya ishara ishara fulani hivi nazipata, lakini wenye kutia moyo wasema ukishaota ishara za kufa ndo utaishi, ndo utaishi. Sasa lengo la kuleta haya ni nini? Ni hivi, Sheikh Saimu yeye ndo refali wetu. Kuna baadhi ya mipango kama itakaa vizuri, basi mwaka huu tutaondoka naye kule hija, lakini kama mambo hayajakaa uzuri, hatuna jinsi, hatuwezi kwenda, na kama hatutoenda, taarifa ni hii: Juni tarehe 7 insha Allah itakuwa Idi Kuu. Mwezi wa 6 kama tutakwenda, Allah shatuandikia, basi ratiba hii haina haja. Na natija yake watu waliokuwa kwa BUSATU watakayejisikia kwenda na aende, kwa sababu tutatembelea. Kuna sehemu inaitwa Viu, ni sehemu kule ukifika waona mambo ya dini. Tutafika sehemu waona mambo ya dini. Tutafika sehemu inaitwa Minazini, Tanga baridi, lakini sehemu hiyo joto. Sehemu hiyo joto. Tutaenda Mlola, tutaenda Mlalo. Shekhe tunayo. Kwa nini tusiwatembelee Waislamu tukafanya dawa? Angalau kama tutafanya dawa sehemu kama hizo, lakini tutafanya pia tiba sana kiasi. Kwa hiyo tunasema siku 10 kabla ya Idi, yule ambaye kule ni koti lake tu, kule ni koki lake, ni koti lake. Na kule hatutokaa hotelini wala wapi. Ombeni Mungu, alhamdulillah, niombeni Mungu basi refuke refuke inshallah. Kwa hiyo jibu shekhe, Atatuambia Sheikh Saimu kwamba safari ipo, basi hayo inshallah. La mwisho saa 10:12 tunaomba, lakini mbele yetu za maradhi ya mifupa, kuna na maradhi ya kidney, figo, na maradhi mengi ya aina mbalimbali. Dawa zake zipo, tunazo. Tutafute kwa namba hizi hapa inshallah, kwa huduma ya dawa na visomo na dua na ushauri mbalimbali, na ushauri mbalimbali. Tuwashukuru ndugu zetu wa habari, Mwenyezi Mungu awalipe badali kwa kazi wanaoifanya. Kwa kazi wanaoifanya kwa kweli ni kazi nzuri, ni kazi nzuri inshallah. Kwa kuarifisha tu leo Busat wajomba zetu wametembelea, Sheikh Jafari ametembelea, amezungumza kidogo, Sheikh Haidar amezungumza na Sheikh Abdullah ibn Uthmani, lakini pia upande wa cameramans kama wote wapo, lakini maamiri wetu watatu, kianza na Sheikh Saimu mwenyewe, kisha Sheikh Omar Bakari pamoja na Sheikh Abdallah Matotora, lakini pia Imamu Sheikh Ali Chande yupo na wengine wengi. Shiddatul harara, joto hili, Allah akupeni badali inshallah. Baada ya kuyasema hayo, leo nina mafua, na yamekuja ghafla. Watu katika media huona kama mimi jambo la mafua linasumbua sana. Naweza kukaa hata miezi 6 sijapata mafua. Inawezekana kuna mtu kanikolea mbele yangu, kanipigia chafya, akaniambukiza mafua. Kuna kitu kilikuwa kinasubiriwa, ile historia yetu. Leo nilikuwa nataka nielezee alivyozaliwa Sayyidina Khadhri, ambaye Sayyidina Khadhri ni Balion au Balia Ibn Malakani. Tulimuelezea Sayyidina Dhulqarnain, lakini hatukumaliza wala hatukusema Dhulqarnain alifia wapi au imekuwaje. Kwa hiyo tuendelee kuweka akiba na historia zetu hizi. Inshallah tutakuleteni historia kamili ya Sheikh Abdul Qadir Jailani. Inshallah tutakuleteni historia kamili ya Sheikh Jazuri A to Z na waja wema wote. Na leo ngekuwa niko sawa, tungetiririka hayatu sahaba kidogo pia. Wama alaina illa albalagh wa salam.